Wanahabari, niwakaribishe tena kwa mara nyingine kwenye safari nyingine ya matumaini, furaha, tabasamu na uwekezaji wenye matumaini na mtazamo chanya. We Mafia Sports Promotion, Mafia Boxing Promotion na Mafia Academy. Lengo ni kuangalia namna gani boxing inaweza kupiga hatua, na ndio kama ambavyo mmeweza kuona na mtaenda kuona na kuonyesha kile kilicho bora cha uwekezaji ambacho tumekifanya. Lakini mbali ya yote hayo, Jumamosi inayofuata ya tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2024 inshallah tunakwenda kufanya kingine kikubwa kizuri, fight ambayo inakwenda kumkutanisha Ibrahim Mafia ambaye ni uzawa talanta kutoka Mafia Academy, mwenye mechi 8 pasi na kupoteza. Nyota ngapi? Ana nyota 3 katika box rec, na hiyo inatupelekea sisi kuongeza nguvu ya uwekezaji. Atakutana na Sabelo Gebinyana kutoka South Africa katika mkanda title ambayo ni WBC Africa Bantamweight. Kwa tunakwenda kwenye hilo pambano kubwa, na hiyo ndio kuweza kuwaalika ninyi, kuonyesha ninyi, kuwaita ninyi wanahabari ili mpate kuona namna ambavyo tukisema boxing, ukiniona kwenye vitasa, ukiniona kwenye nini, tunakwenda kufanya kile ambacho tunakipenda. Lakini upande mzima kabisa wa kampuni tunaye mtu Ali, ndugu yetu Ali, ambaye Ali ni technical, ni technical manager. Pia tunaye Anatoli ambaye atakuja kuzungumza, ni administration manager. Pia tunaye Chiki Mchoma ni coordinator and runner wa Mafia Legacy Company Limited. Kwa hiyo katika humo kuna Mafia Logistics, Mafia Travel and Tours, Mr. Punguzo nini. Yani humo utakwenda kukutana na nyomi la makampuni ambayo lengo lake ni moja tu, kufanya mshajihisho wa kutoa ajira kwa vijana, kufanya mshajihisho wa kwenda kufanya kile kikubwa kwenye jamii, kuweza kusports talent kutoka sehemu moja na nyingine. Kwa hiyo lengo letu pia kuanzisha Mafia Academy ni kulea, kushajihisha, kutunza na kuendeleza vipaji na kuvifundisha pia vya boxing kutoka zero rec mpaka kwenye international records. Ndio malengo yetu, ambapo moja kati ya hilo tutakuwa na zile intercity ama interregion ama ile ya mkoa kwa mkoa kwenda kupiganisha ili kusaka vipaji kwa namna ambavyo sisi tunataka kuipeleka. Na hii malengo yetu ni kuwa na maboksa 50 kwa project ya miaka 5. Manake kila mwaka tuwe tunasajili maboksa 10 biidhnillahi karim insha Allah. Lakini kwa sasa hivi tunao maboksa 7 ambao mtawaona hapa, ambao tumeshawasajili kwenye kampuni, na wengine ambao wapo kwenye uangalizi hatujawasajili bado, lakini tupo katika maridhiano na wazazi wao, wajue kwamba tunaweka dola laki zetu 3 ama dola laki 4 kwake. Mtu akija akipata dola milioni 1 pale Las Vegas asija akasema ah, mbona wamechukua hela 50%. Ni makubaliano baina ya bondia, mzazi, mlezi na msimamizi wa bondia. Kwa hiyo sisi tutakuwa kama mzazi namba 2 baada ya mzazi wake. Atakula hapa, atatrainiwa hapa, ataishi hapa, na tutampangia mpaka lifestyle ya kuishi, kwa sababu lifestyle nzuri ya mabondia ni wale wenye kutunzwa na vipaji ni vyenye kuendelezwa. Tumeweza kuona mabondia wanawika mwaka mmoja wa pili, baada ya pili, baba Jeni bye bye, kwa sababu ya consistency ya matunzo. Na hapo inajengeka kuona kabisa mabondia wengi Tanzania wanakuja na kupotea haraka, lakini wapo mabondia ambao wenye consistency utawaona na utawaona kupitia Mafia Sports Promotion na pia Mafia Academy. Kwa haya machache ambayo nimeyasema, pia napenda kutambua tunao makocha watano, lakini wawili bado tungali katika mazungumzo nao Ya kuweza kuthibitisha uwepo wao, kwa sababu ni wazungu wa rangi kabisa. Walitaka mishahara mikubwa kidogo, kwa negotiation zinaendelea na si kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya development ya kweli na investment ya kweli. Kwa hiyo tunaye ni kaka wa mmoja wa mabondia mahiri Tanzania pia, Mwalimu Khamis Mwakinyo, ambaye yeye ndiyo kocha wa mabondia wetu namba 1. Kocha namba 2 tunaye Bwana Saidi. Kocha namba 3 ambaye ni yeye asili yake ni South Africa na alikuwa Marekani kwa takribani miaka 4-5 kwa ajili ya kufanya kutengeneza, kusoma na kutengeneza ile profile yake na kufundisha baadhi ya mabondia wakubwa wakubwa duniani katika gyms mbalimbali, lakini amesema kabisa atashuka na kuweza kufanya kazi na sisi Mafia Sports Academy na Mafia Promotion na Mafia Boxing kwa ujumla. Kwa hiyo pia lile jina lako nini maanake Shepherd au Shepherd? Shepherd. Maana ukatamka ikawa ni kama kuna jina la wale wadudu ambao mkipanda hapo juu mtaenda kuona tumewafungia kwenye mabanda wale. Sasa naogopa kuliharibu jina lake. Kwa hiyo pia hawa mnaowaona hawa wote wanafanya mazoezi, wamo katika gym na tunao na tunawalea. Kuna wengine ambao tayari tumewasajili kama nilivyosema hapo awali, na kuna wengine ambao wamekuja kutaka nafasi ya kutrain kwa sababu ya ubora wa gym na vifaa vilivyokuwepo, na pia tunao wengine ambao pia tunatamani tuwasajili, lakini pia maongezi ya conversation inaendelea. Baada ya kuwasema hayo machache, naomba pia tutambue kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya mwamba mwingine ambaye hatucheza, anaitwa Richard Mtangi, ambaye ni moja kati ya zao pia, ambaye rekodi yake ya kwanza imeanzia Mafia, chini ya Mafia Academy. Kwa mantiki hiyo basi, kutokana na jinsi jambo letu lilivyokuwa, tunakwenda kufanya kile kilicho bora. Jamani, nimeeleweka vizuri eh? Nadhani baada ya hiyo pia, kwa sababu nilisema makocha wengine wanakuja, lakini Mwalimu Dosi pia ni mmoja kati ya walimu ambao pia tutakuwa nao na tulikuwa nao na tutaendelea kuwa nao. Katika mwalimu ambao maongezi alikuwa anaendelea na huyo pia alikuwepo. Kwa hiyo sasa nimetumiwa hapa, nimeletewa ujumbe kuambia bwana confirmed kwamba bwana, kwa hiyo iko under probation. Hapa lazima tuendane na zile hadhi na mabondia wote ambao watakuwa chini ya Mafia Sports Promotion na Mafia Academy watakuwa na mkataba wa miaka 20 20 wenye makubaliano mazuri na maendelezo mazuri. Wajijue kabisa ukija kwetu umeingia, ukitaka kutoka utatoka, lakini vigezo na masharti tavizingatiwa. Jamani, nimeeleweka? Tunataka tuonyeshe mfano wa kumchukua bondia akiwa na zero record, apige mechi zake 20, aende mpaka aende akacheze kule na Margarito, tuone kabisa record ya nyota 5 anachukua dola milioni 2, alafu tunakaa pale Serena tunatabasamu kwa investment ambayo tumeifanya kwake, halafu na kwa namna ambavyo tumeweza kuifanya talent yake kwenda na sisi wenyewe kuwekeza kile kinachotakiwa kufanya. Jamani, hii ni biashara, tuambizane kabisa. Magomvi yoyote katika biashara hayakosekani pale ambapo unataka kutengeneza faida nzuri yenye mantiki nzuri kwa ajili ya bondia, kampuni na watumishi. Na kwa kuweka wazi, kampuni ya Mafia Sports Promotion ina wafanyakazi 7, Mafia Legacy ina wafanyakazi 15, Mafia Sports na pamoja na Mafia Logistics ina wafanyakazi 27. Jumla hiyo itakuwa tumeshajihisha kampuni nzima kuanzia madereva, watu wengine, walimu na watu wengine ambao wanaweza wakawa ni sehemu katika hiyo. Baada ya kuwasema hayo machache, naomba nimkaribishe afisa operation officer aweze kuendelea kabla na mimi sijaweza kupiga paranja. Nadhani mimi nimemaliza au bado eh?
Wanahabari, karibuni kwa maswali, isipokuwa yalenge kujenga.
Maswali haya. Hilo kwanza, fikra chanya huonekana kwa macho, au tuendelee na maswali kwanza? Kwanza, si ndio? Fikra chanya huonekana tu na ukitaka biashara yako uifanye kuwa nzuri, Lazima utengeneze wow factor ya kwamba kwa nini. Alafu kuna kitu katika kuuza kinaitwa unique selling proposition. Unauza cha kipi cha ziada na tofauti na wengine. Tumeweza kuona baadhi ya mabondia, si wasemi wote, baadhi mionekano haisadifu na kazi zao. Ana kazi nzuri ulingoni, lakini the way look yake anapotokea kwenye jamii inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo nimeangalia sana, kwa sababu mimi kwenye hilo swala la branding ndio sehemu yangu zaidi ambayo nimefanya kazi takriban miaka 22 ya tukiseme kabisa neno la ujana wangu, yani katika yale maisha ya kuanza kuchipukia fresh from school, kwa miaka 22 yote nimeitumikia kwenye hiyo sekta. Kwa mantiki hiyo nimegundua ABC za kuongeza katika thamani. Na cha pili, wazawa, kwa sababu Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anapush michezo. Kwa mara ya kwanza unaweza ukaona posti ya rais imeshinda Yanga, anapeleka mjini hapo hapo, imeshinda Simba, anapeleka mjini hapo hapo. Yaani kikifanyika kitu kizuri anasema, na hata watu wakikosa hakatishi tamaa. Kwa hiyo na hayo pia anatupelekea sisi baada ya kuona kumbe serikali baada ya mpira wa miguu boxing ni namba 2, ndio inafuata riadha, sijui nini, wana mtiririko wao baada ya kukaa. Kwa hiyo tukasema Kwa hiyo kama nia thabiti, uwezo kama upo, basi tufanye hiki cha kuweza kufanyaje, kuweza kupusha agenda na kuwatengeneza mabondia ambao tumeweza kuwaona. Mfano, mimi wakati nachipukia kule Tanga na Dar es Salaam kulikuwa kuna mwamba anaitwa Rashid Matumla, nadhani wote mnamjua eh? Kuna mtu alikuwa anaitwa Ernest Tyson Bujiku, kuna wakina Saidu Yazidi, sijui Yazidu Saidi, sijui kitu kama hicho, Yazidu. Wako wengi sana, lakini kule kulikuwa na mtu mmoja marehemu ambaye mtoto wake tunaye hapa, anaitwa Magoma Shabani. Stunts kama za Mike Iron Tyson. Alikuwepo mtu anaitwa Bakari Mambea. Umenielewa vizuri eh? Abedi Makubeli. Kuna watu ambao wanakushawishi kufuata mchezo, ingawaje unaambia uenda kupigana wewe wa muuni wewe, lakini sasa unakuja kukuta yule anayepigana sasa ndo anayelisha familia, ndo wakazuka sasa mabondia wengine wakubwa wakubwa ambao sasa hivi kwenye nchi pia wanasifiwa na wanatambua. Kwa hiyo kuiangalia hiyo engo ya kwanza tuwafanyeje, tunaanza na wazawa nyumbani kwanza, na sio nyumbani kwamba nyumbani ni Tanzania kwa pamoja, kwa sababu hapa nikikwambia Mtangi kwa wapi utanielewa, sio nani, wote ni tofauti tofauti, na ndio maana unakuta mpaka kocha tumehire from outside the country ili kuja kuongeza knowledge ya vijana wetu. Kwa mantiki hiyo, hilo pia lilikuwa ni moja kati ya jambo kuu. Lakini investment hizi zote zinalenga biashara. Tuambizane kweli, nimelisema hapo mwanzo, biashara inapokuwa njema, hata yule ambaye unafanya naye atapata, wewe unayefanya utapata. Lakini biashara boxing kidogo, hata ukizungumza na swaiba wangu Semunyu atakwambia ni ngumu, ukizungumza na mapromota wote watakwambia ni ngumu. Sasa tukaangalia je, sisi tuingie kwa engo as a promotion company au tuingie as a academy to groom watoto wetu, tuende nao after 5 years, 6 years, unakuwa na mabondia ambao wako very competitive kwenye kucompete in international level, au tuungeunge? Kwa hiyo tukakubaliana kwamba bwana, sisi tusiungeunge, tutengeneze vipaji, twende nao, tuwatengenezee box break nzuri, wapigane, washinde kihalali, tuwa brand, twende nao taratibu. In the long term ya 5 years, 7 years to 10 years, tukija tukiendesha malimousine yale ya new model, inakuwa kwenu nyinyi sio jambo geni, kwa sababu boxing unamsikia kabisa Ngannou kapigana juzi kule Riyadh kapata bei gani? Dola milioni ngapi? 30, na anapigana na AJ atapata dola milioni 36. Kwa hiyo boxing ni kitu ambacho kwa kukitazama juu hivi kina kwenda kwenye sura hiyo, na unasikia fulani kakataa milioni 200, wewe unashangaa, lakini sio nyingi kwenye boxing. Boxing hela yake na investment yake ipo mbali kidogo, lakini once ikija basi una Ibrahim Mafia tu. Nadhani mmenielewa, una knockout manake, king of knockout. Umri bwana, kuna changamoto kidogo kwenye kumchukua mtoto wa watu chini ya umri wa miaka 18 kumlea. Kwa sababu kwanza inabidi ukubali makosa ni mengi kwa watoto, na pia je, vigezo na masharti vipi? Na pia je, tukiweka standard gani itatufurahisha na itaweza kumfavor yule bondia. Umri tumesema tuanzie 16 mpaka miaka 25 kwanza, kwa kuanzia hapa. Kwa hiyo tutakapopita kwenye mitaa huko Tutaangalia. Tuna wengine ambao tulikuwa tumesema kikao cha juzi, tumesema kama mambo yakienda vizuri tunaweza tukamspoti bondia halafu tukamkuza akiwa kwao. Yaani bado mfano miaka 8 tumeona kabisa ana potential. Kwa hiyo tunaambia basi mama yake, sisi tutalipa chakula, tutalipa gym ya mtoto ataenda kutrain sehemu fulani, tutamtengenezea misingi ya kuanza kumgroom wakati anasoma msingi. Akianza sekondari ni rahisi, anakwenda shule jioni ana train, anakwenda shule jioni ana train. Kwa hiyo hapo kidogo changamoto yake inakuwa ni ndogo. Lakini pia kwa mabondia ambao watakuwa wanafanya vizuri, wapo maombi ya kwenye maombi yapo zaidi ya 100. Upembuzi yakinifu tunaofanya, na lengo hatuchukui tu discipline. Cha kwanza, umetokea familia gani, wewe ni wa wapi, kwenu records, unapigana mtaani, upigana. Yaani kuna vitu vingi, kuna maswali kama 21, kama 50 Cent, 21 questions. Lazima tujiulize sisi ili tuweze kujikimu kwamba bana huyu tukimchukua hata tuudhi, au tumtengenezee jina kama Messi wa boxing Salim Jengo Mtango, hata tukera hapa kati. Si mmenielewa vizuri eh? Unamtengeneza mtu katika mazingira hayo. Kwa hiyo umri ni huo na vigezo tunavyo sisi, na tutatangaza. Uzuri wa hii ya kwetu, tutakuwa tukifanya promotion, tutakuwa tukifanya marketing sehemu mbalimbali.
Limejibika. Karibu kaka.
Nadhani swali lako litajibika hivi karibuni. Ngoja nikutafutie mshajihisho, nikupe attachment. Napenda hivi, nikupe attachment according to jambo linavyokwenda. Hatuja posti picha kuonyesha kwamba tulikwenda nchi gani na sehemu gani kuweza kuona. Na pia hivi karibuni pia tunaweza tukaja tukafanya press ya kuhusiana na kutangaza rasmi kwamba bwana sisi tuko affiliated na fulani na fulani kutoka America. Na kwa sasa hivi kuna gym mbili. Mwalimu, inaitwaje? What the name of that gym in South Africa? Top Boxing. Top Boxing. Mmenielewa vizuri eh? South Africa ambayo tunayo pia muingiliano mzuri wa kibiashara na ndio wanapo train vijana wetu. Kama kabla ya mechi zile ambazo zilichezwa Ubungo Plaza, Salim Jengo Mtango akashinda, Richard Mtangi naye akashinda, na Ibrahim Knockout Master naye akashinda Mafia. Kwa hiyo walikuwa kule kutrain kwa muda miezi 3. Na pia Ibrahim yeye alitrain America kwa muda miezi 6. Ndio hapo ulipoanza kutengenezwa ule msingi wake na namna ambavyo ya kumkuza. Kwa hiyo hilo lipo katika plan zetu. Tutakuja kutangaza mdogo mdogo. Ukiniona nimeposti bwana niko Los Angeles kwenda picnic kama wanavyoenda wengine, kwa bahati mbaya.
Sasa mawili ya mwisho kwa sababu tuna
Kiuhalisia kabisa, mashine ya kwanza kulia kwako ile ya kukimbilia ile ambayo unabeba uzito ni milioni 17,550,000. Milioni 17,550,000. Mashine inayofuata ni 9,900,000, milioni 9,020,000. Milioni 9. Inayofuata tena ni milioni 14, inayofuata milioni 17, inayofuata milioni 8, inayofuata tena pale kushoto milioni 9,500,000, inayofuata milioni 21,400,000. Kwa hiyo ukiitazama ile thamani yote, ndio kama nikawaambia investment ya milioni 300 utaipata kwenye vifaa. Majengo haya utaungaunga, lakini kifaa huwezi kuungaunga. Utaungaunga vingine, lakini huwezi kuunga ambao ring kama hii professional ring, training ring ambayo ni very pro, yani kwa ajili ya kufanyia training. Na mbali ya hivyo pia kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuviweka wazi. Na huu ni mwanzo.
Limejibika. Mtu wa mwisho, baada ya hapo turuhusu sasa walimu waongee kuelekea mechi inayokuja, lakini pia mabondia waongee kuelekea mechi inayokuja kwa sababu mechi
Umemaliza? Asante. Nyongeza itaifanya. Kwanza ni kutoe shaka. Mimi kwa imani yangu ya dini ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta tuhibbu li akhihi ma tuhibbu li nafsi. Imani ya mmoja haitothibiti kukamilika mpaka mtamanie mwenzake kupata kile anachotamani yeye kupata. Turudi kwenye hilo swali lako. Cha kwanza kwanza ukipende kile kitu. Je, unapenda boxing ya kweli? Ninyi wote ni mashahidi hapo. CEO anapenda boxing, hapendi? Hakuna mechi ya ngumi utanikosa. Hata ichezwe mkoa gani nitakuwepo tu. Kwa nini? Unajifunza.
Muda mwingine exposure inakupelekea wewe sasa kutanuka akili na kwenda katika ule uwekezaji wenyewe. Kwa hiyo unapompata mwenzako ambaye ana fikra sahihi, mawazo sahihi, mkisail kwenye boti moja, mnaweza kutengeneza hicho kitu. Cha kwanza, fanya watu waone. Watakuja watu sema, bwana sikiza, mimi nina dola milioni 2 nataka tuwekeze zaidi, iwe ni arena kubwa zaidi, tusajili vijana wengi zaidi, iwe ni gym kubwa zaidi bara la Afrika, tukatafute watu kutoka Namibia, tukatafute watu nchi nyingine, tuweze kuwajumuisha na hapa. Si nimeeleweka? Kwa hiyo pia Swahiba, mtendaji mwingine ambaye ni founder na yeye pia anapenda mchezo. Kwa hiyo mshajihishwa mimi mwanawe nikiambia sasa mwenyewe mimi napenda. Kwa hiyo mmekwenda kubonyeza button ya kuwasha kwa pamoja kwamba huyu anawasha na huyu anawasha. So huyu anawasha, huyu anazima. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo lazima kwanza, cha kwanza, huu sio kazi ya hivyo, ni kazi ya mapenzi. Upate twende, ukose twende. Halafu katika hivi vitu hatuna uhakika na Mungu, lakini fanya, Mungu atakufanyaje? Atakuwezesha. Hilo ndio kubwa. Lakini boxing ukiingia in deep inahitaji investment ya subra. Huko kama huna subra unakata watu mikono she. Unakwenda umeshatengeneza record, bondia anapigwa au anapoteza katika mazingira ambayo ya kujitakia. Unaweza kalose kabisa. Kwa hiyo ni investment ya kukaa nao, kwa sababu mabondia ni binadamu. Kwa hiyo lazima kwanza kile kitu ukipende, ujue kuna kupata na kukosa. Kama kule Mungu alivyosema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana. Yani safari yote wewe ianzishe, dereva atakuwa Mungu. Basi fanya tu wewe.
Asante. Nashukuru.
Swali lako zuri. Kwanza itengeneze brand, alafu watu wataiona. Tengeneze Richard Mtangi ambaye rekodi yake ya mwisho alimpiga mtu Mkwakwani Tanga. Raundi ya ngapi ile ilikuwa? Raundi ya 6. Anaitwa nani yule? Julius Ndongo. Pigwa kikombe ule mwamba kaitika tu bwana, wewe uwezi umwezi dogo bwana. Kama juzi tuliona picha dhahiri, yani mtu kama hawezi kapigwa kapigwa, mtu kama kashinda kashinda. Si inaeleweka vizuri eh? Kwa sisi tunakwenda kutengeneza hiyo mionekano ya mabondia wetu, na hilo ndio jambo kubwa, kwa sababu hapo zamani definition ya boxing ni mchezo wa kidhalili. Zamani watu walivyokuwa wakiudefine, lakini kiukweli kabisa mtu ambaye anatembea na bouncer 18 Marekani, unamjua Floyd Mayweather Jr., ana hela sana, ni tajiri sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiinvest kwa muda mrefu na ukawa na imani ya kile unachokifanya, unaenda kufanya kile kilicho bora. Na endorsement hizo tunazitarajia na tupo katika maongezi ya baadhi ya kampuni, lakini tunaangalia, je, is it relevant kwa hii kampuni? Mmoja kaja anauza nguo, anambia sisi hataki huyu atangaze nguo. Ushanielewa, huyu sio mcheza show, sio, anaelewa vizuri eh? Huyu ni bondia. Kwa hiyo viko vitu, mfano kampuni za energy zimekuja, tunasema sasa hii sawa, kwamba bwana ukipiga kikombe mtu analala kama alivyolala Isabelo Sebinya na tarehe 9 kama anapokwenda kulala. Si umeelewa hiyo, kutengeneza ile rhythm kubwa zaidi. Kwa hiyo branding ni kitu kikubwa sana katika kitu chochote. Ukitaka kubrand lazima, kwa sababu mwanzo mimi wakati mfano hata huko nilikotoka sehemu yangu ya mwisho kuitumikia miaka 3 na siku 21, niliwahi kuingia watu wakawa wananicheka. Nilichekwa mimi kwa sababu hawawezi kuwaza. Nilitengeneza misemo, nilikuwa natengeneza rhythm na waimbisha watu, watu hawaelewi. Lakini sasa hivi watu wakienda uwanjani wanaimba wenyewe bila kulazimishwa, lakini hawakuiona ile kama ni kitu ambacho kinatengenezwa. Kwa kama tunavyowatengeneza vijana wetu na kutengeneza mionekano na kuwatengenezea records nzuri na kuwafanya maisha yao, malengo ya baadaye ni kuhakikisha kila mcheza ngumi anayo historia ya ukubwani kwake kufanikiwa kimaisha kwa mchezo na kipaji chake alichojaliwa na Mungu. Nimejibu swali? Asante. Sajili bwana, vipi, mbona vidume ndago tu hapa, wakina mama vipi, na wanatakiwa tufanye gender balance. Tukasema kwamba kwanza kumpata patron ni rahisi, lakini kumpata matron ngumu kidogo, na kumtrain bondia wa kike na kukaa na kempu na bondia wa kike ina changamoto kidogo. Kwa hiyo tukasema kwa kuanzia kwanza tuanze na Wanaume, alafu baadaye kwa sababu ya plani ya kwenda zaidi mjini, kwa hiyo tutaangalia kama tutaweza kutengeneza ule rhythm nzuri, na tukiwapata mabondia wazuri wa kike tutawatengenezea njia nzuri lao, tutawatengenezea kama ni kempu yao mjini itakuwa nzuri. Na tumefanya kempu nje ya mji ili kupatikana utulivu cha kwanza, na uweze kumonita mabondia wako, kwa sababu kutoka hapa mpaka mjini simekiona kitambo chake ni kitambo kidogo. Kwa hiyo hata akitoka unajua kwenda atatumia lisali 1.5, kurudi atatumia mawili. Unaweza ukamonita kwamba huyu alikuwa wapi. Lakini hilo la kwamba kwa wanawake kuja kufanya camping na kusajili mabondia ya kike lipo kwenye plan. Kiufupi inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu. Kuna mbali ya hili pambano la tarehe 9, hapo baadaye tutakuja kufanya, baada ya pambano la tarehe 9 tutafanya press nyingine ya kuwashukuru na kuambia male mazuri, lakini pia tutakuja kueleza plan ya mwezi wa 6 Bwana Anatoli na mwezi wa 12. Mwezi wa 6 na 12 mapambano makubwa ambayo mbali ya Mafia Academy kuhost, pia tunafikiria pia tuwasupport mabondia wengine kwa kutengeneza hadhi, uwiano na malipo yaonekane. Ni bondia akiambiwa kalipwa dola 50,000 iwe ni ya kweli, isiwe ya branding. Imeeleweka?
Bwana Honorable.
12 kamili jioni hapa hapa Mafia Boxing Arena tutakuwa na mechi hiyo. Kwa hiyo ninyi ambao mmeshiriki hapa pia tutawaita mje mshiriki. Bwana Anatoli, mratibu, tafadhali muda wako sasa wa kujiachia.
Asante.